Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Dar es Salaam Februari 12, 2025 amesema wapiga kura waliopiga kura halali za wabunge kwa mujibu wa taarifa ya tume ya uchaguzi walikuwa takriban milioni 11.8, lakini ukienda kwenye matokeo ya uchaguzi ya kila jimbo katika nchi yetu ambayo tume iliyochapisha tarehe 5 Januari 2021 ukajumlisha matokeo ya kura halali katika majimbo yote ya nchi hii, utagundua kwamba wapiga kura halali waliopiga kura za wabunge katika uchaguzi mkuu uliopita ni takriban milioni 8.8. Kuna kura zaidi ya milioni 2.1 ambazo hazijulikani zilitokea wapi, na asilimia 92 ya kura hizo zilipelekwa kwa wabunge wa CCM. Sisi Chadema tumegawiwa hizo kura haramu ni 148,000, lakini kuna kura zaidi ya milioni 2 zilipelekwa kwa CCM. Kura halali kabisa zimekuwa hivyo. Sasa haya yanawezekana kwa sababu tume haiwajibiki kueleza mtu yoyote idadi halisi ya wapiga kura inayoandikisha. Tume haiwajibiki kufungua seva zake huku anapohifadhi takwimu za wapiga kura kwa mtu yoyote, na kwa sababu haiwajibiki kufungua seva zake kuonyesha hizo takwimu, tume imekuwa pamoja na serikali na CCM wanatumia mianya hiyo kuingiza mamilioni ya kura feki katika kila chaguzi. Sasa kuna kura feki ni jambo la kawaida sana kuziona. Hebu nikisome comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea. Mtu kwanza sema da very sad, Mungu akulinde sana. Tunapata reason, tunapata ufafanuzi mzuri wa haya mambo kutoka kwenu Chadema. Lissu, wewe ni mbeba mkombozi wa maendeleo namba 1 Tanzania. Mwingine anasema kwamba kuna karibia kupambazuka. Mwingine anasema kama hali ni kweli basi ni tatizo kubwa sana kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.